Kulingana na TAKUKURU, kuna upotevu wa wastani wa shilingi 380,000 kwa siku katika makusanyo ya mapato ambayo ni sawa na zaidi ya milioni 11 kwa mwezi.
Katika kipindi hichi tumefanya chambuzi 7 za mifumo ya uendeshaji wa masoko na ya biashara na minada na mfumo wa ukusanyaji wa mapato ya stendi, ambapo tumebaini mianya mbalimbali. Baadhi ya mianya hiyo ni usimamizi duni katika ukusanyaji ushuru na utoaji wa vibali vya kuuza mifugo. Vile vile kuna swala la maoteo yasiyo halisia ya mapato. Vile vile kuna tatizo la baadhi ya minada kutokuwa na taarifa ya makusanyo yaliyofanyika na kutokuwepo kwa taarifa za matumizi ya fedha zilizokusanywa. Vile vile baadhi ya wananchi hawakatiwi risiti baada ya kulipa ushuru au baada ya kupata au kulipia vibali vya kuuza mifugo. Na kuna usimamizi duni wa mapato yanakusanywa kabla ya kuwasilishwa benki. Kwa mfano, mianya hii ya rushwa imesababisha katika eneo moja ambalo tulifanyia kazi kwamba kuna upotevu wa wastani wa shilingi 380,000 kwa siku katika makusanyo ya mapato ya stendi moja. Sasa 380,000 kwa siku sio hela ndogo, ni takribani milioni 11 na ushee kwa mwezi, na ni takriban zaidi ya milioni 130 kwa mwaka. Sasa milioni 130 ingeweza kutumika kufanya maendeleo katika sekta za huduma. Kwa hiyo ni vema sana tuzibe mianya hiyo na tuhakikishe kwamba mapato ya serikali yanaenda kama ambavyo yanapaswa kwenda.
Hii ni taarifa ya utendaji kwa robo ya pili ya mwaka wa fedha Oktoba Disemba 22 inayotolewa na Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa TAKUKURU mkoani Dodoma.
Tumewezesha fedha shilingi milioni 296.5 kurejeshwa. Ina maana kwamba wale mawakala ambao wamekabidhiwa mashine za electronic za POS walikuwa wanakusanya hizi fedha, afuweza labda wanazitumia au wanachofanya wanajua wenyewe, lakini haziwasilishwi benki kwa wakati. Fedha ambazo zimekusanywa nyingi zaidi, lakini hizi ni zile fedha ambazo zilikuwa ziko huko mikononi kwa muda mrefu. Kwa hiyo ufuatiliaji wetu kwa kushirikiana na halmashauri umeweza kuziokoa. Kwa kipindi hicho tumefuatilia miradi 40 yenye jumla ya thamani ya shilingi bilioni 4.7 katika sekta za barabara, maji, afya, elimu na kilimo, ambapo maelekezo ya kurekebisha mapungufu yaliyoonekana yaliyobainishwa yalitolewa na kutekelezwa. Viongozi na wananchi tuendelee kushirikiana kuifuatilia hii miradi. Miradi hii ni mali yetu sisi wananchi. Hakutakuwa na muhali wa aina yoyote kwa yule ambaye atabainika kufuja fedha za miradi ya maendeleo. Tatu ni katika eneo la uchunguzi na mashtaka. Katika eneo hili tumepokea jumla ya malalamiko 128, ambapo taarifa ambazo zinahusiana na rushwa zilikuwa ni 60 na zisizohusiana na rushwa zilikuwa ni 68. Katika hizi taarifa 68 ambazo hazihusiani na rushwa, nyingi zilihusu sekta za ardhi, sekta binafsi na serikali za mitaa. Takwimu zinaonyesha kwamba serikali za mitaa iliongoza kwa kulayamikiwa mara 23, elimu mara 9, ardhi mara 5, afya mara 4 na mahakama, sekta ya maji na polisi kila moja ililalamikiwa mara 3 na sekta nyinginezo mara 10. Kwa wale viongozi wa vijiji, mitaa, kata na halmashauri ambao ndio wanaonekana wanaongoza kulalamikiwa, kwamba wajitathmini, waone kwamba kuna haja ya kufanya maboresho katika utendaji wao wa kazi.
Mambo ni mengi na zaidi yanatafakarisha. TAKUKURU wanasema kuna baadhi ya maeneo hawatoi kabisa taarifa za makusanyo wala matumizi, na pia baadhi ya wananchi hawakatiwi risiti baada ya kulipa ushuru. Sasa ni nani wa kumfunga paka kengele? TAKUKURU wanasema wananchi waendelee kutoa ushirikiano ili kudhibiti mianya ya rushwa. Ronald Sonyo, TMC News, Dodoma.